Ukiambiwa utaje wasanii watatu ambao kwa sasa wanafanya vizuri, lazima umtaje Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz, lakini pia bidada ambaye anafanya vizuri pia ni Zuchu. Sasa hiyo orodha ambayo nimekutajia ni watu ambao lazima utawataja tu, yani utakwepa kwepa, lakini bado utaweza kuwataja kwa sababu wanafanya vitu ambavyo vinaonekana. Ukimzungumzia Zuchu ni msanii ambaye amekuja kwa muda mfupi, amefanya vitu vikubwa, lakini Diamond amefanya vitu vingi ambavyo kila mtu anafahamu, lakini pia Harmonize anaendelea kufanya vitu vingi ambavyo kila siku ukiamka kuna story mpya kwenye mitandao ya kijamii ambayo lazima itamuhusu Harmonize. Sasa wasanii hao watatu ambao nimeweza kukutajia kwa mara ya kwanza wameweza kukutana kwenye tuzo moja ambayo inatakiwa ibebwe na mtu mmoja. Yaani Zuchu anawania tuzo hiyo hiyo, lakini Diamond anawania tuzo hiyo hiyo, lakini pia Harmonize anawania tuzo hiyo hiyo. Sasa hizi ni tuzo ambazo zimekuwa zikifanyika kila mwaka ambazo zinakusanya wasanii wote wa Afrika, yani nchi zote za Afrika, wasanii wake wamekuwa wakishiriki kwenye hizi tuzo. Lakini kwa upande wa East Africa, hii ni tuzo ambayo imeweza kutoa wasanii watatu kutoka Tanzania, Harmonize, Zuchu na Diamond, ambao watawania hiyo hiyo tuzo moja. Kwenye hiyo tuzo ni tuzo ambayo ni Best African Artist of the Year, yani ni msanii bora wa East Africa. Kuna wasanii sita ambao wanawania tuzo hiyo. Kuna Diamond Platnumz kutoka Tanzania, kuna Harmonize kutoka Tanzania, kuna Meddy kutoka Rwanda, lakini pia kuna Eddy Kenzo kutoka Uganda, lakini pia kuna Nikita Kering ambaye kutoka Kenya, lakini pia kuna bibie Zuchu ambaye pia anatoka Tanzania. Kwa hiyo Tanzania kuna wasanii watatu ambao wanawania hiyo hiyo tuzo moja, lakini Kenya kuna msanii mmoja, lakini pia Uganda kuna msanii mmoja, lakini Rwanda pia msanii mmoja. Kwa Tanzania ndo kumetoa wasanii watatu ambao wanafanya vizuri ambao wamejikuta wanawania tuzo moja. Sasa tuzo itaenda kwa nani? Kwa bibi ya Zuchu ama kwa Diamond ama kwa Harmonize? Ndio kitu ambacho mimi najiuliza. Je, mashabiki wa Harmonize wataweza kumwachia tuzo Diamond au mashabiki wa Diamond Platnumz na Zuchu wataweza kumwachia tuzo hii Harmonize, ama mashabiki wa Harmonize na Diamond watamwachia tuzo hii Zuchu? Ni kitu ambacho kwa mashabiki pia imekuwa changamoto kufanya maamuzi sahihi ya kumpatia msanii mmoja hii tuzo. Kwa upande wangu, of course, naweza kusema kwamba hii tuzo lazima itakuja Tanzania, lakini sijafahamu mashabiki watafanya chaguo gani, kwamba atapewa Harmonize ama atapewa Diamond, lakini je, atapewa Zuchu? So ni swali ambalo najiuliza sana. So hiko ni kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kitrendi kwa mitandao ya kijamii, lakini pia kwa upande wako niachie comment, unahisi hii tuzo ya Best East African Artist of the Year, yani msanii bora wa East Africa, nani ambaye ataweza kuchukua, lakini pia nani ambaye ataweza kuwakimbiza?